Kwa muda sasa kumekuwa na sintofahamu katika mpaka wa Tanzania na Zambia, madereva pamoja na mizigo kukwama kwa siku kadhaa, huku taarifa rasmi kinachoendelea zikiwa na utata. Ines Tobias anatujuza katika taarifa ifuatayo.
Ni baadhi ya magari ya mizigo katika mpaka wa Tunduma yakiwa yamepaki hapa kwa ajili ya kusubiri utaratibu kutoka nchi jirani ya Zambia kama wanaweza wakaruhusu magari hayo yapite ili kupeleka shehena ya mizigo waliyobeba. Madereva hawa wa magari haya ya mizigo hadi sasa hawaelewi chochote na wako njia panda.
Nilishtuka kwa sababu ya matumizi kwanza. Kuna gharama hapa unakaa inakukosti kwa sababu kama ningeingia siku mbili, nikaa siku mbili au ya tatu nikaondoka, at least kidogo ingenisave kimatumizi.
Tunaona hiyo mchakato wa kuvuka utakuwepo, kwa sababu mpaka tumeambia tugonge pasipoti, na maana mchakato utakuwa kesho utaendelea. Tunasikiliza wao hiyo kesho itakuwaje.
Ina maana gari zote zitatoka kwa wakati huu mmoja. Sasa hapo tena sisi tumeishi hapo, hatuelewi itakuwaje.
Maisha ya eneo hili la Tunduma kwa asilimia kubwa yanategemea sana mzunguko wa pesa ya mpaka huu. Wananchi wa hapa ni kama vile wamekwama.
Na isitoshe imeathiri kwa sababu hata majirani zetu au nchi jirani movement imekuwa ni ndogo, yani hawaji.
Wateja hawaji na mizigo hatupati, na ikija inakuwa bei, kwa hiyo hata wateja hawanunui.
Mkuu wa mkoa wa Songwe, Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela, anatilia shaka kutimia kwa mipango ya SADC.
Katika makubaliano yale ya SADC ilikubalika kwamba mizigo na masuala ya vifaa muhimu vipite kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Na hii yote kwa sasa hivi kweli mizigo hiyo haiendi, lakini kwa sababu 70% ya mizigo inayoshushwa pale bandari ya Dar es Salaam inapita hapa kwenda Zambia na nchi zingine kusini ya Tanzania, hiyo inapelekea kufanya tathmini tu ya kawaida kwamba hata kama hatua hizo zimechukuliwa zitakuwa za muda mfupi sana.
Kwa ujumla, maisha yamebadilika kwa kiasi kikubwa kwenye mpaka huu ambao ulikuwa na purukushani nyingi za maisha kwa upande zote mbili, Tanzania na Zambia, na sasa imekuwa dolo kabisa. Ines Tobias, TBC, Songwe.
Shukrani sana Ines Tobias kutoka Songwe. Mtazamaji, tukiwa tunaendelea kuliangazia hilo lililotokea huko Zambia, waziri wa mambo ya nje Profesa Palamagamba Kabudi ametolea ufafanuzi swala la mpaka wa Tanzania na Zambia kwa kueleza kuwa mpaka huo haujafungwa. Akiwa bungeni, Profesa Kabudi amesema.
Zambia haijafunga mpaka na Tanzania. Narudia tena, Zambia haijafunga mpaka na Tanzania. Na haya siyo maneno yangu. Ninayo barua kutoka kwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Zambia, rafiki yangu mkubwa sana Joseph Malanji, ambaye Mungu amemjalia kujua lugha nyingi. Na hapa Tanzania anazungumza Kinyakyusa, anazungumza Kinyiha, anazungumza Kinyamwanga, na jana na leo tumezungumza kwa Kiswahili. Na nimemuomba nisome barua yake, jambo ambalo si la kawaida. Kwa hiyo hii ndio barua kutoka Zambia. Imeeleza wazi kabisa Zambia haijafunga mpaka, ilichukua hatua kwa siku 5 kusimamisha ile hali ili kukabiliana na hali, na wamerudia kutueleza kwamba kamati ya pamoja ya Tanzania na Zambia zitakutana ili sasa kuweka mambo sawa, huduma zirejee. Nataka hilo niliseme, na ndio maana nimesema si kawaida kusoma barua hizi, lakini nimemuomba mwenzangu nisome ili wale wasiotutakia mema waelewe. Na mimi niseme kwa Kiingereza, during this time we'll have to learn to suffer many fools.